Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, ikiwa leo ni Oktoba 7 mwaka 2022, miaka 72 iliyopita alizaliwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Siku ya leo ameweza kufanya mahojiano kwa kuwaalika Clouds Media Group nyumbani kwake Msoga. Yako mengi ambayo ameweza kuyazungumza, safari yake tangu alipoanza, nafasi mbalimbali zilizohudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakumbukwa alishawahi kuwa waziri wa mambo ya nje. Mbali zaidi ya hapo pia alikuwa waziri wa fedha. Katika mahojiano hayo ameweza kugusia uhusiano wake na Membe, kadhalika zaidi ya hapo ameongelea ishu ya katiba mpya. Katika mahojiano na Clouds Media Group, mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amesema kazi ya katiba aliifanya, aliisimamia, wakapata katiba pendekezwa, ila haikukamilika. Ilibaki kura ya maoni tu. Kama watataka kufanya kura ya maoni sawa, kama wanataka kufanya mchakato upya ni uamuzi wao, hayupo huko. Kadhalika akaongelea kuhusu Membe. Membe sio ndugu yake, hawana undugu kabisa. Membe ni Mwera, yeye ni Mkwere. Wengi walisema ni ndugu yake, sio kweli. Kuhusu mchakato wa urais wa mwaka 2015 ulikuwa wazi kabisa. Walipata wagombea watano, wanawake wawili, Amina na Asha-Rose Migiro, na wanaume walikuwa watatu, January Makamba, Bernard Membe na hayati John Magufuli. Walikuwa na mjadala mkubwa sana kwenye kamati ya maadili. Walimwangalia kila mmoja kwa sifa zake na uwezo wake. Waliangalia mambo mengi kuanzia afya, tabia na makandokando. Hatimaye ndiyo walikuja na ile orodha ya watu watano. Kwenye kamati kuu walikuwa na mjadala mkubwa sana. Kwa nini fulani kaachwa? Wengi wakasema Magufuli hakuwahi kuwa kiongozi kwenye chama hiki. Alichofanya pale, kila aliyetaka kuzungumza alipewa nafasi. Walikubaliana kupiga kura, yalipita majina matatu wakayapeleka mkutano mkuu. Hizo ni baadhi ya hoja ambazo ameweza kuzijibu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, ikiwa leo anatimiza miaka 72. Unamkumbuka lipi katika uongozi wake kipindi alichokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mwaka 2005 mpaka 2015? Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali.